Alikuwa hapa kuzindua sera ya masuala ya kigeni, lakini tukio la jana katika shule ya msingi ya Langata halingepewa kisogo. Huku akionekana kupandwa na hasira, Rais Uhuru Kenyatta aliwanyoshea kidole cha lawama waziri wa ardhi Charity Ngilu na mwenyekiti wa tume ya huduma za ardhi kwa kutotekeleza jukumu lao kuzuia machafuko yaliyoshuhudiwa.
We will begin to take action against our own ministers and officials who fail to take action when they are supposed to take action. Why did the police need to be involved? The police did not need to be involved in that whole saga. Why didn't the Lands Ministry, why didn't the National Land Commission? We have been reading and hearing about this whole issue since December of last year. Why did they not take the necessary action? And this is something that they must account more than even the police officers.
Japo pia alikiri kuwa maafisa wa polisi waliowarushia watoto vitoa machozi lazima wachukuliwe hatua. Matamshi ya Ngilu hapo jana yalionekana kumkera zaidi.
If this is public land and it belongs to the school, it must be given back to the school.
To come and tell us yesterday that the school belongs to the land, why didn't you tell us that before and do the necessary paperwork? So those two in the respective ministries will also be held to account.
Mwingine ambaye sasa yu matatani ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Langata.
How do you allow your students to go and demolish walls? What if that wall fell on those children? What language would we have been speaking about today?
Katiba inampatia mamlaka rais kumbadilishia majukumu waziri au kumwachisha kazi endapo bunge litapitisha mswada wa kutokuwa na imani na waziri huyo. Lakini kwa Swazuri itakuwa vigumu kwa rais kumchukulia hatua kwani amelindwa na katiba. Hivyo basi ni hatua gani rais atamchukulia Swazuri? Na itakumbukwa kwamba sio mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kutoa onyo kwa maafisa wa umma ambao wamezembea.
Mimi sitaruhusu na sitakubali maneno ya watu kuongea bila kudeliver on their mandate. You either will deliver or please, with due respect, please leave and allow another able Kenyan to deliver.
Kando na aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku, rais hajachukua hatua dhidi ya afisa mwingine wa umma kwa utendakazi mbaya. Ila kile unapogeuza shingo, mambo yanaonekana kusalia jinsi yalivyozoeleka. Kwa mfano, ardhi yenye utata ya Karen ingali donda ndugu pamoja na ardhi ya Lamu ambayo rais alielezea kuwa asilimia 70 inamilikiwa na wageni, hivyo rejeshwe kwa wenyeji. Je, ni maneno matupu tu? Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.